Na lengo letu kama UDA ni moja. Lengo letu kama UDA ni moja, ni kuhakikisha kwamba Mombasa hii kuanzia rais kuja gavana, kuja mbunge, kuja women rep, kuja seneta, kuja MCA, wote hao wamevaa nini? Wamevaa njano. Wote wawe ni wanachama wa UDA. Na mengi yamezungumzwa hapa. Mheshimiwa Hassan Sarai amezungumza mambo ya zoning na akapinga. Mheshimiwa Deputy Party Leader wa UDA akasimama akapinga mambo ya zoning. Mheshimiwa Waziri Mvurya naye akasimama akapinga mambo ya zoning. Mimi nataka niwaulize ama niwaambie hivi wakazi wa Mombasa, wangapi wanasema twende mambo ya zoning? Ni wangapi wanaunga mkono zoning? Ni wangapi wanapinga kwa moyo wao wote mambo ya zoning? Basi ujumbe tutaufikisha. Lakini nataka niwaambie hivi wakazi wa Mombasa, kila kitu kina enzi yake. Kila kitu kina nini? Kina enzi yake. Hapa Mombasa kulikuwa na chama cha KANU, kilivuma hakikuvuma? Kilivuma hakikuvuma? Kulikuwa na Jubilee, ilivuma haikuvuma? Kila chama kina enzi yake. Hapo Mombasa, hapo Pwani kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Ni sawa? Enzi ile imepita. Sasa enzi hii ni enzi ya chama cha UDA ivume. Ni sawa? Hii enzi hii ni enzi ya chama cha UDA ivume. Vile vyama vingine vilikuwa na enzi zao na enzi zao zimekwisha. It is now the other parties have faced their sunset. It is time for the sunrise.